Hujambo, karibu katika masomo ya lugha ya Kiswahili. Leo tutajifunza Kiswahili cha watu wa kiwango cha kati na tutazungumzia kuhusu familia ya Pamfili. Kwa hiyo nitasoma cha Kiswahili kisha nitarudia cha Kiingereza ili uweze kuona tofauti ya Kiswahili na Kiingereza. Kisha tutaangalia maneno mapya. Tukishaangalia maneno mapya, kuna swali kuu ambalo nitakuuliza wewe, na swali hili liko hapo chini. Lakini kabla ya kukuuliza swali hili kuu, kuna kitu ambacho nafanya na natafuta kujua, je, watu wana mtazamo upi katika swala hili zima la familia? Tazama Pamfili. Pamfili ndiye somo letu la leo au ndiye mhusika wetu mkuu. Mimi ninaitwa Pamfili. Mimi ni mwalimu katika shule ya msingi ya Kibandani. Mimi nina mke na watoto wawili. Kifungua mimba wangu ana mume na mtoto mmoja. Wao wanaishi Kibwezi. Kwa hiyo, mimi nina mjukuu mmoja. Kitinda mimba wangu bado hajaoa. Yeye anaishi pamoja na sisi. Mke wangu ni muuguzi. Yeye anafanya kazi Nairobi. Baba mkwe wangu anaitwa Yosefu na mama mkwe wangu anaitwa Eveta. Eveta. Tazama, hiyo ni ya Kiswahili. Tuangalie Kiingereza. Huu ni tafsiri tu. Tunazungumzia kuhusu, so we are speaking about a character named Pamfili. Now I will read, yeah? My name is Pamfili. I'm a primary school teacher at Kibandani Primary School. I have a wife and two kids. My firstborn child has a husband and a child. They live in Kibwezi. Therefore, I have one grandchild. My lastborn child is yet to marry. He lives with us. My wife is a nurse. She works in Nairobi. My father-in-law is called Joseph and my mother-in-law is called Eveta. Sasa nitakuuliza swali rahisi sana. I will ask you a very simple question. How many people does Pamfili's family have? How many people does Pamfili's family have? This one will help me understand what sort of family do you look towards or you have in mind. And so, yeah, answer that question on the comment section, and then I will let you know what sort of family you have in mind. Is it familia ya Kiafrika au familia ya kizunguzungu hivi? Haya, asante sana kwa kuwa nami. Tuonane katika video ifuatayo kesho. Kwa heri.